To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, watazamaji wetu wapendwa, tuko katika iftar iliyoandaliwa na Red Cross, na ni kama kawaida wakati ninapopambana na mzee wangu mwenye baba pale anaponipa nasaha chungu mzima, basi hupenda na nyinyi pia mupate mawili matatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tukiwa katika ukumbi wa Red Cross kutoa nasaha, na nasaha ni wajibu, sababu dini ni nasiha, na hakuna shaka nasiha haiwezi kuwa ila ni moja katika ahad al-amraini, ni moja katika mawili, ni nasaha ya ijabi ya kukubaliana au ni nasaha ya salabi ya kupingana. Na hapa natoa nasaha ambayo kwamba huenda baadhi ya watu wakaifikiria hii Red Cross, mbona Red Cross, msalaba mwekundu? Tuna alaka gani sisi na msalaba? Kosa lilioko ni kubwa sana hata kwa baadhi ya Waislamu, liliwapelekea na wao kufanya Al-Hilalul Ahmar, Red Crescent. Mimi siamini kwa dalili na hoja na amaliyan kwamba Red Cross ni pote la kidini yule kwa limetukua msalaba mwekundu, sababu mpaka sasa zitendo zitendekazo ni zitendo za insania, za kibinadamu, la tumitu ila diana bi ayi shakli min al-ashkal, hazifanani na dini yoyote kwa shikili yoyote. Bali hapa tuliopo sisi huku kwetu branch ya Mombasa, sote tulioko ni kiangalia machairman, masekretari, maana tumetangamana ndugu kwa ndugu Waislamu, bali tuweza kusema Waislamu tuko wengi. Ningependa ndugu kwanza wafahamu kwamba As-Salibi al-Ahmar au Red Cross si chama ambacho kwamba kwa ni dini, kuliko kuwa ni chama insania cha kibinadamu. Dalili nyingine, angalia kila mfungo sita, na nikitaja mfungo sita huwa tuko katika maradhi ya Maulidi. Wao bendera yao huwa iko mbele Lamu kwa kutuletea madaktari, madawa, misaada, wala hatumwoni hata mtu mmoja kuhubiri juu ya msalaba abadan. Na sitosita siri, nilipata baadhi ya zama za Al-Hilal al-Ahmar, na tukawataka kama hawa Salibi al-Ahmar, Red Cross, sura la kuja Lamu, na wao pia waje. Kwa kusikitika, watuambia sisi bwana, mambo ya maulidi hatusaidii sisi. Ni akili gani? Ni akili ya gani? Ni jawabu gani? Ni utu gani? Sasa nyinyi mwasaidia mabdai au mwasaidia insania eh? Aloswali kibla chetu akala nyama yetu ni ndugu yetu. Masala furoi ikiwa maulidi maulidi, hakuna mahala pasosomwa maulidi. Ikawa sisi tumekosa msaada kutoka katika Al-Hilalul Ahmar, Red Crescent. Ndugu zetu Red Cross tunao, na ndio nilipofanya bidii pia nilipoalikwa sikushangaa yule kwamba nilidokezwa kwamba tutakualika katika Red Cross, na Red Cross ni chama cha kiinsania cha kibinadamu, hilo linajulikana kitambo. Kwa ajili hiyo tusijiweke nyuma kupatiliza manufaa yetu kwa sababu ya picha au sura, zikiwa hatukuzifahamu hakika yake, hutaka tuzifahamu hakika yake. Hapa tuko katika kukirimiwa na Red Cross.
Tana karibu kumi la kwanza limehukoma, na saha kubwa ya katika saumu ni kama kitu kama hiki, kufuturishana, ikawa ni fursa ya watu kuonana na kupanana maoni na kupata shabaha ya hiki kilichotualika kwamba kiko mbali na afkari za kidini, ambacho kwamba zikibandikwa hizo zitatupa sisi kukimbia. Sina nasaha zaidi ila kwamba tuko katika wakati ambao kwamba watupasa tutanabahi kila tuambiwalo, tusiwe wapesi kuwa na jefle kwa kila tuambiwalo. Hiyo ndio nasaha.
Basi mimi mtazamaji mpendwa, nilikuwa nikifikiria kwamba Hilalul Ahmar na Red Cross ni organization moja, kumbe ni organization tofauti, sio mwenye baba?
Taban Alhilalu al-Ahmar ni kitu na Asalibi al-Ahmar ni kitu. Na ukisoma tarikhi yao, huyu alioiweka ya Salibi al-Ahmar hakuweka kwamba ni Ukristo, ni baada ya zita akaunda hii munadhama kwa ajili kusaidia insania, na mpaka sasa yafanya kazi hiyo. Hakuna ushahidi kama huno tuonao mahala popote penye shida, hawasemi ni Wakristo hawa au ni Waislamu hawa, hakuna kitu kama hicho.
Na mimi si mimi tu, bali hata tulialikwa siku moja kwenye semina, wakawa wanachokizungumza kikubwa ni kuhusu kwa nini Red Cross imefaulu katika kusaidia binadamu kuliko chama chochote katika dunia hii. Sasa naweza kusema ni lazima tukae na Red Cross tupate mafunzo kutoka kwao, hata kama watakuwa labda wao labda si Waislamu, kwa sababu wao wamefaulu, kwa nini sisi tusifaulu ikiwa ni Waislamu?
Niko mkutanoni, samahani.
Manake wao wamefaulu katika mambo mengi sana. Sisi tumeunda vyama vingi na mpaka dakika hii hatujafaulu.
Kuna vituko, kisema kuna vituko si huku kwetu, huko mashinani, ya ubaguzi, ya asabia, ya mpaka zimekuwa pamoja na masikitiko. Utaziona hata zile sura ni za negative, hazitaki kusikia, hazitaki kuona, pesi kukanusha, pesi kukufurisha, pesi. Tusomeni aqal in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Tunene Red Cross ni fasik, msomeni, msomeni. Kisa la yanhakumullah iko wapi? Mola hajatukataza kuamiliana na watu ambao kwamba sisi katika sisi.
Labda watasema inna la nasta'inu bimushrikin.
Taib, inna la nasta'in. Kuna na mengi mfano hayo. Kuna kitu Mtume alipolinena lile ni kwa sababu gani? Na Qur'ani basi ilipotuambia Mola hawakatazi kuwafanyia wema.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.